Ninaitwa Dr. Best Magoma, ni mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, pia ni mwenyekiti wa waganga wakuu wa mikoa Tanzania Bara. Mojawapo ya eneo ambalo lina maboresho makubwa ni swala zima la usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito, watoto wachanga pamoja na wagonjwa wengine wa dharura, mfumo ambao umeasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo ambao kwa kweli umekuwa ni ukombozi, kwa sababu katika siku za nyuma masuala ya rufaa ya wagonjwa wa dharura yalikuwa hayana mfumo ambao uliokuwa toshelevu, kwa sababu tulikuwa tunatumia utaratibu wa kawaida wa rufaa ambao hasa ulikuwa unatoka katika ngazi ya vituo, kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini kupitia mfumo wa M-Mama ambao ulianza hatua ya kwanza kwa kuwezesha rufaa ya mgonjwa kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kingine, lakini baadaye kwa kuna maboresho ambayo yamefanyika, ambapo kwa sasa mgonjwa anaweza akapata huduma toka katika ngazi ya rufaa, toka ngazi ya jamii, kwamba panapotokea dharura ambayo inahitaji msaada, kuna namba maalum ambayo ipo ambayo mwananchi anaweza kuipiga na hiyo namba ikapokelewa na mtoa huduma katika kituo tunaita call center, ambaye kwa kumuuliza maswali kadhaa ataweza kuelewa ukubwa wa tatizo lake, na kwa vile na vile atajua yuko wapi. Sasa yeye anafanya utaratibu wa kuweza kumlinki na kituo kilicho jirani au na ambulance iliyoko jirani.
Naitwa Dr. Yudas Ndungile, mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Katika kuimarisha huduma ya mama na mtoto, tunaona ni kwa namna gani mfumo wa M-Mama ulivyoweza kurahisisha upatikanaji wa usafiri hasa kunapokuwa na dharura ya kina mama wajawazito kuhitaji huduma pamoja na watoto wachanga wenye magonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura. Inasaidia sana kwa sababu wakati tunakuwa na changamoto labda ya ambulance za serikali, labda imepeleka mgonjwa kwenye kituo kingine, imepeleka kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mbadala unakuwa sasa haya magari ya watu binafsi ambayo yako kwenye jamii ya karibu pale kwenye zahanati au kwenye kituo cha afya ambao tunaita community taxi. Kwa hiyo kupitia huu mfumo wa M-Mama ambao umetumia teknolojia ya kurahisisha mawasiliano, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana hawa kina mama kuweza kusafirishwa na kuwaishwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Na hata unapokuwa na dharura kwenye kituo kimoja, ni rahisi kumtoa kwenye kituo kingine.